Jahazi TV.
Wajasiriamali wadogo wadogo wa mkoa wa Dar es Salaam wameazimia kwamba watatumia sauti zao kupigania utaifa kwa kutambua ikiwa hakuna amani hata biashara haziwezi kufanyika, hakuna ajira wala maendeleo yoyote ya jamii. Wameyasema hayo leo Disemba 24 walipokutana na vyombo vya habari ili kutoa tathmini yao ya pamoja kuhusu matukio ya Oktoba 29 na ustawi wa taifa. Baadhi ya wajasiriamali wametoa tamko la kulaani vikali matukio ya vurugu yaliyotokea Oktoba 29, wakisema kuwa yamesababisha athari kubwa kwa wananchi wa kipato cha chini, hususan wafanyabiashara wadogo wadogo.
Sisi wajasiriamali tunatoa maazimio yafuatayo. Tutapaza sauti kupigania ustawi wa taifa letu, tukitambua kuwa bila amani hakuna biashara, hakuna ajira wala hakuna maendeleo ya jamii. Tutapingana na wanaharakati wote waliojificha nje ya nchi, wanaohamasisha vurugu, machafuko, uvunjifu wa amani na dharau kwa wananchi na serikali, bila wao kubeba athari za matendo yao. Tutakataa kila aina ya ushawishi wa wanamitandao unaolenga kueneza chuki, migawanyiko na uchochezi miongoni mwetu. Tutawapinga wanasiasa wote wanaotumia vurugu, matusi na uchochezi kama njia ya kutimiza malengo yao ya kisiasa nje ya misingi ya kidemokrasia. Tunakemea viongozi wa dini wanaochochea vurugu, migawanyiko au uchochezi wa kidini kwa maslahi ya kisiasa, kwa kuwa vitendo hivyo vinahatarisha mshikamano wa taifa letu. Tunachukua wajibu wa kupinga propaganda zinazotumia kizazi cha Gen Z kuhalalisha vurugu, fujo na ukosefu wa maadili, na badala yake tunaendelea kuwasilisha Gen Z kama nguvu kazi yenye tija na mustakabali wa taifa. Tunasimamia kwa msimamo thabiti kwamba Tanzania ni mimi, tukitambua kuwa mimi ndiye nchi, mimi ndiye serikali, mimi ndiye mwenye wajibu wa kulinda amani, uchumi na ustawi wa taifa. Aidha, tunawahamasisha wajasiriamali wote kada zote ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na nchini kwa ujumla kuwa daraja la kutatua changamoto zao kwa njia sahihi kupitia mazungumzo, mifumo halali ya kisheria, ushiriki wa wadau na uwajibikaji wa raia.
Naitwa Lucy Peter, natokea wilaya ya Temeke, mfanyabiashara soko la Tandika, muuza eboebo. Leo hii kama sisi wajasiriamali tunatoa wito wetu na kulaani vikali vilivyotokea katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, na hatukubali kuingia katika mtego ambao tulioingia Oktoba 29. Tunasimama pamoja, hatutakubali kuwa vishawishi na watu ambao hawapo katika nchi yetu au hawana maslahi mapana ya taifa letu, ambao wanaleta uchochezi ambao unaopelekea tumepata maafa makubwa, masikitiko makubwa. Mpaka leo hii kuna watu wamekuwa walemavu, leo hii wenyewe wamekaa pembeni ambao hawawezi kufanya chochote. Walichokifanya ni kikubwa, tumepata madhara makubwa. Sisi katika mkoa wetu tunasema, tunaomba wajasiriamali wote tuwe kitu kimoja, tusikubali watu wanaotoa vishawishi ambavyo vinapelekea kuleta machafuko. Tusikubali kuingia kwenye mitandao, tusikubali chochote kinachoendelea ndani ya mtandao, tusikubali, tukikemee na tukikatae kwa maslahi mapana ya taifa letu, ili kulinda maslahi ya nchi na wananchi waliokopo katika taifa au katika nchi ya Tanzania.
Naitwa Hussein Bambe, natokea wilaya ya Ubungo, Kimara. Matusi au maneno ya kashfa kwa viongozi si njia sahihi ya kulipeleka taifa letu kwenye amani. Kulitokea vurugu ambazo sisi wananchi tulisema kwamba tunaenda kubadilisha maisha kupitia zile vurugu. Tujiulize, walioathirika ni nani? Waliokuwa madarakani au sisi wananchi wa kawaida wa hali ya chini? Leo hii sisi wafanyabiashara wa Kimara tukitaka kwenda kuchukua mzigo Kariakoo, Mwendo kasi hakuna. Leo hii vituo vya polisi ambao walikuwa wanatulindia biashara zetu hakuna. Kwa hiyo unafanya biashara, unatoka asubuhi kwenda kuchukua bidhaa uje ufanye biashara, unatetemeka, ulinzi hakuna. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania na wafanyabiashara wenzangu na waandishi wa habari, sisi tumejifunza mengi kutokana na zile vurugu. Ndio maana leo tumeitana hapa tuambizane ili tusirudi kule. Watu walikuwa na biashara zao, lakini ambao mtaji ameukusanya ndani ya miaka 10 20, lakini umeenda kufa kwa siku mbili, kwa siku moja, kwa masaa.
Jina langu naitwa Mzee Omar Abubakar Irunga, natokea Kinondoni na shughuli zangu zipo Kariakoo, lakini mimi ni mkazi wa Kinondoni. Sauti zetu tunapaza ni kwa sababu ya kuzuia kusitokee tena vurugu kama zile zilizosababisha hatari kubwa ya kuhatarisha maisha ya watu pamoja na kusababisha maumivu makubwa kwa kodi kubwa tuliolipa kwa muda wa miaka mingi, alafu zinakuja kuharibiwa kwa dakika 5. Hili ni jambo la hatari sana kwa taifa lolote duniani. Mimi naomba nihitimishe kwa kusema haya machache tu. Naomba kila Mtanzania kwa kauli mbiu waliokuja nao wafanyabiashara hawa na kusema kwamba Tanzania ni mimi na mimi ni nchi na mimi ndiye Tanzania na mimi ndiye serikali. Jambo hili tulizingatie sana na kila mmoja awe na wajibu tu wa kupaza sauti na kukemea haya. Haya tunayakemea na tunaomba yaungwe mkono na Watanzania wote, na kila mmoja asukume kinywa chake na kupaza sauti kwa kukemea haya ili Tanzania ibaki baridi na salama.
Ukiharibu miundombinu humkomee Mheshimiwa Rais. Atakwenda atastaafu, lakini miundombinu inaendelea. Kama unampinga kiongozi mpaka katika njia za kidemokrasia. Kwa hiyo wafanyabiashara wadogo wadogo kama na wamachinga tumekataa na tunakataa. Hatuwezi kuwa sehemu ya vurugu. Sisi siasa yetu ni kuuza nyanya. Siasa yetu ni kuuza mitumba. Siasa yetu ni kuuza vitu vitumbua. Nyewe mnafahamu sio machinga na kuchumia tumbo. Wangaikia juani, walia juani. Tunapigwa na mvua. Sisi siasa yetu tunataka tuone masoko yanajengwa. Tunataka tuone tunapata mikopo, lakini hayo yote hayawezi kuwa endapo kama nchi la vurugu. Leo nchi ipata hasara kubwa. Baadaye ile kuwekeza kwa watu wadogo wadogo wa biashara imeenda kuwekeza kwa kukarabati nini miundombinu. Kwa hiyo sisi kwa kushirikiana na Melissa tutapita wilaya kwa wilaya, masoko kwa masoko. Ama zangu mko tayari? Tuko tayari. Tuko tayari. Ili kwenda kueneza kampeni hii mkoa wa Dar es Salaam. Tukimaliza tutakwenda nchi nzima. Tuna nafasi ya kulitibu taifa, na kwenye hili ni bora tupoteze uhai lakini tulitibu taifa.
Aidha, wamesema wanatoa kauli hiyo ili kuhimiza mshikamano na kuhakikisha taifa linabaki salama, likikwepa kurudia makosa ya vurugu zilizopita. Nikiripoti, mimi ni Zaitun J Msigala.
Jahazi TV.